Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Babu Bidabida Online TV, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe chaneli hii ili mradi huwa wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Namshukuru Mwenyezi Mungu wanafunzi wangu kwa kurudi salama Tanzania na nipo ofisini kwangu, karibuni sana. Kwa wale wote ambao mliona kimya, basi sikuwa hewani kwa muda mrefu na nilitoka, lakini nashukuru kuanzia leo nipo ofisini kwangu, karibuni sana kwa mambo mbalimbali. Sasa nimekuletea wakfu huu ambao wewe unaotaka na nimekuletea jini huyu ambaye wewe unayemtaka, mwenye akhli mbili, mwenye hiari mbili, mwenye tabia mbili, mwenye nyota zote nne. Na wewe mwanafunzi ambaye ulionewa, umedhulumiwa, umetapeliwa na pia vile vile umeibiwa na watu wa aina mbalimbali, lakini pia kuna mtu ambaye wewe ni mnyonge, ambaye kuna mtu anakuonea sana, kikundi na mambo mengi ambayo umefanyiwa ya hijama. Basi mwanafunzi wangu, kaa mkao wa kula, nimekuletea chuma hiki hapa ambacho wewe uweze kuhangaika nacho na ufanye kwa muda husika. Fata vile nilivyokufundisha, nafanya vile ambavyo mimi nitakavyokuelekeza. Usiongeze na wala usipunguze, usijifanye sana kuweka ujuzi wako baadaye ukaja kuharibu na ukaiteketeza familia yako. Wakfu huu ni mbaya na wakfu huu ni wa uchawi na wakfu huu unaweza ukateketeza familia yote. Kwa hiyo wewe hakikisha mwanafunzi wangu usimuonee mtu na wala kumnyanyasa mtu. Nimekupa silaha na kombola hili, na kama ukifanya hayo basi mimi sipo na laana hiyo ikurudie wewe mwenyewe kuanzia leo mpaka kesho akhera. Nimekupa silaha hii uifuge. Kama wewe ni Muislamu, wewe ni Mkristu, uiweke silaha yako ili usiweze kuonewa na wala kubabaishwa na mtu wa aina yeyote. Ukihitaji kumtia maradhi adui yako, ukihitaji kumpiga mtu, ukihitaji kumteketeza adui yako, kumtia mtu ugonjwa, kumteketeza kabisa, kumpoteza, kumtia kichaa na mambo mengi yote machafu unayoyajua wewe, kumfunga mtu mkojo, kumfanyia mtu ukatili wa kutisha, mambo mengi, kuifanyia hija magari, kuipindua, kufanya mambo mengi, ama kuteketeza nyumba, kuilipua kitu, kufanya kitu, yani kitu chochote, whatever writes something about this, lakini fulani kufanya hujuma ya mtu fulani. Kinachohitajika bwana, chola wakfu huu, na kama huwezi kuchola basi njoo WhatsApp ndani ya wiki hii tu. Baada ya hapo nitaufuta wakfu huu, basi njoo haraka iwezekanavyo nikutumie wakfu huu. Kazi yako wewe ni kuficha sehemu hizo za jina muhusika na kuficha sehemu hizo ambazo nilizoandika. Ni sehemu mbili ambazo wewe humo utapaswa kuandika jina lake huyo muhusika. Kikubwa ujue jina lake, ama ujue mtaa na sehemu anayoishi, ama nyumba block yake aina yake ni aina gani, basi uweze kuandika hapo, basi unaweza kuteketeza hicho. Na kama ni gari ujue namba zake, basi unaweza ukaiteketeza kuipatisha ajali na mambo mengine. Na kama ni kampuni ujue kila kitu chake, basi naweza ukafanya mambo mengi mengi ya kustaajabisha. Kitu kinachohitajika saa ya zuhura, siku ya zuhura, lakini pia mtafute mirihi siku hiyo ya zuhura. Na imani hapa nimeongea kiufundi zaidi na kisomi zaidi na mabano, yani kwa tafsiri yake ni kwamba wakfu huu unahitajika kucholwa ama kuiandaa ama kufanya shughuli hii siku ya Ijumaa, saa ya mirihi. Kwa hiyo mtafute mirihi siku yake. Na imani nimefundisha masaa yote katika YouTube channel yangu namba 2 ya Babu Bidabida namba 2 Online TV. Kwa hiyo utaenda huko na utajifunza vitu vingi. Baada ya hapo, sehemu ya jina la muhusika, sehemu mbili hizi juu hapa kwenye kichwa utaandika jina lake kama nilivyokuelekeza hapo awali, na hapa kwenye mdomo wa mamba huyu miguu yake hapa kwa kati utaweka jina lake ama uhusika wake, na baada ya hapo utasomea dua ya Jumjumiyat. Utasomea dua ya Jumjumiyat, lakini hakikisha uwe na kuku mwekundu, awe jogoo awe koo, yani wowote utakayempata, lakini awe mwekundu pe, asiingiliwe na rangi ya aina yeyote ile. Sasa yani ukiwa unaisomea utaifusha kwa udi, utaifusha kwa ubani mashtaka, lakini hakikisha iwe saa ya mirihi. Yani jukumu ni hilo, ama sandarusi, ubani wowote au kachili, ukipata basi utaifusha. Kama ukipata vyote bukhurishali ni mzuri zaidi. Kwa utaweka hivi talasimu yako, yani utainamisha, utaishika, utainamisha moshi. Baada ya hapo ndo utaisomea Jumjumiyat. Hakikisha katika chumba hicho unachosomea asiingie mtu wa aina yeyote yule isipokuwa ni wewe tu. Na siku unayoifanya siku hiyo ya Ijumaa asikuone mtu wa aina yoyote isipokuwa ni wewe mwenyewe na Mungu wako tu ndio shahidi.
Ina maana kama mtu unahitaji kumfanyia hii dua ama kumlipizia kisasi, kama umegaiwa kazi, basi wewe utamwambia kwamba hii kazi yako nitaifanya siku fulani na wala hapaswi kuja. Kwa hiyo wewe utaifanyia hii kazi na majibu ni ya papo hapo, yani majibu yake hayakawii yani. Kwa hiyo na imani hapo nitakuwa nimeeleweka. Kwa hiyo ukimaliza kuisomea dua hii ya Jumjumiati, na baada ya hapo sasa ndio utakatili, yani utamkata kuku wako. Dua ya Jumjumia utaisoma kwa muda ama utaisoma mara 11 dua ya Jumjumiati beti zote. Na imani hapo nitakuwa nimeeleweka mwanafunzi wangu, na nitakuwa nimekuwa muwazi katika kila kitu na hakuna kitu ambacho kwenye password hapo, maana mimi huwa sinaga hayo mambo. Kwa hiyo mwanafunzi wangu utazingatia jinsi ya usomaji wa dua hii ya Jumjumiati, na hapo sasa ndipo mara ya mwisho utakuwa unakata mdudu wako ama ndege wako huyu, na wewe utakuwa unatia nia ya vile unavyotaka, na baada ya hapo karatasi hiyo utaipeleka kuining'iniza ama kaitupe chooni. Madhara ukiitupa chooni, mtu huyo hawezi kupona tena abadan, ama kitu hicho hakiwezi kurudi tena abadan. Lakini kama ukienda kuifunga vizuri na mfuko na ukaifunga katika mti kama kwa kuining'iniza, basi mtu huyo ama kitu hicho unaweza ukakirudisha na kupona kama kawaida. Na imani hapo nitakuwa nimeeleweka. Usisahau mwanafunzi wangu ni mimi Babu Bidabida Online TV. Usisahau mwanafunzi wangu kunifollow Instagram, Facebook na Twitter, natumia Babu Bidabida. Lakini wasiliana na mimi kwa namba za simu 0765 45 89 10, ama wasiliana na sekretari wangu kwa namba za simu 0718 94 66 68. Usisahau mwanafunzi wangu, mimi ni nguli wa kutunga vitabu vya tiba asili na tiba mbadala, na nimeshatunga vitabu vingi na viko sokoni na vibei yake pia imechangamka. Karibu sana kupata tiba husika kabisa mwanafunzi wangu. Sina mengi ya ziada, wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.